Amiri wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar, Amiri Sulaiman Omar Ahmad, ndugu naibu amiri Muhammad Alawi, ndugu katibu wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar, ndugu Hamisi Maalim Juma, ndugu mheshimiwa Sheha wa Shehia ya Kidoti, ndugu kamati ya uongozi wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar, ndugu majaji na viongozi mbalimbali wa kanda mbalimbali, na nyote ambao mmehudhuria hapa, kina baba, kina mama, wadogo kwa wakubwa, kwa mara nyingine tena tunaongeza kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, tuna kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye katuwafikisha kwa siku hii ya leo ndani ya muda huu tokea tulipoanzia shughuli hii na hadi pale tutakapomalizia, kuwa ni miongoni mwa wageni wake, tukiwa tuko kwenye nyumba yake, tukiwa tuko kwenye karamu yake, nayo ni hii kuisoma Qur'ani tukufu na wengine wakawa wanasikiliza. Tuna haki sote kwa ujumla, kwanza tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu Islam, Allahu subhanahu wa ta'ala anao viumbe wengi ambao wanafanana na sisi kwa sura, kwa jinsia na umbile pia, lakini sisi kuwa katuchagua tukawa ni miongoni mwa wale ambao tunaendelea kufaidika na mazuri yaliyopo hapa, ambayo ni kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wengine wakawa wanakisikiliza, mahali ambapo utulivu wa Mungu hushuka, na ndio huu tunauona, lakini rehma za Mungu huwafunika wale wenyewe. Walillahi alhamdu, rehma za Mungu zimetufunika. Lakini si hilo tu, hata malaika wakawa wametuzunguka. Lakini pia kwa sababu ya mkusanyiko kama huu, basi Mungu huwa anajifaharisha, ima anajisifu mno kwa mkusanyiko kama huu ambao umekaa kwa ajili ya kukisoma kitabu chake, jambo ambalo ni adimu sana kulikutia mara kwa mara, lakini walillahi alhamdu, Allahu subhanahu wa ta'ala kalileta kwetu wa kaskazini tukiwa kama ni wenyeji. Tusemeni tena alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu Islam, tuna kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kutuchagua sisi, yani kunichagua mimi nikawa ni mgeni rasmi wa shughuli hii, pamoja na kuwa ni mwenyeji, lakini wenzangu wakaniona kwamba ninafaa. Namuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aendelee kuwaonyesha watu wengine kwamba mimi ninafaa. Tusemeni amin. Lakini pia tuna kila sababu ya kuipongeza jumuiya hii kufikiria Jambo kama hili ni kwa namna gani Waislamu wataweza kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanaume kadhalika na wanawake. Hii ni fikra safi isiyo na uchafu wowote, kwa maana ni fikra nzuri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu awape mafanikio ya dunia na akhera, na awapeni kila la kheri. Muendelee na msisite hadi mwisho kwa umri wenu kufikiria ni kwa namna gani kitabu cha Mwenyezi Mungu kitahifadhiwa ndani ya vifua vya Waislamu. Ndugu Waislamu, jambo kama hili la kuwakusanya Waislamu wakubwa na wadogo kutoka maeneo mbalimbali ni jambo la kuigwa na ni jambo la kuenziwa, kwa sababu mikusanyiko ipo mingi tu, lakini mikusanyiko mingi inakuwa haifanani kabisa na mkusanyiko kama huu, bali mikusanyiko mingi ni ile ambayo inaondosha imani za watu, ni ile ambayo inaharibu maadili, lakini ni ile ambayo mara nyingine inaweza ikamtoa mtu hata kwenye Uislamu wenyewe na likabakia kwake jina tu au ukoo, au pengine kusemwa baba yake ni shekhe au babu yake alikuwa ni shekhe. Tunalolisema ndugu zanguni katika imani, wazazi tunao wajibu wa kuwasimamia vijana wetu juu ya swali zima la kuisoma Qur'ani kwa njia ya matini, yani kwa njia ya kuangalia, lakini hata kwa njia ya hifadhi, kwa sababu kuna faida kubwa wewe kama ni mzazi kumshughulikia mtoto wako hadi akadumu darasani na hatimaye kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Walimu juhudi zao ndiyo kama hizi zinaonekana, na tarajio letu Mungu ataziridhia, na ni juhudi endelevu ambazo zinasababisha binafsi kwa upande wao kupata radhi za Mungu, lakini pia husababisha kwa watoto wetu pia kupata radhi za Mola wao, lakini hata wale wazazi husababika kupata mazuri ya dunia na mazuri ya akhera. Watukufu Waislamu, wazazi walio wengi kwa mtazamo wa dhahiri inaonekana bado ushirikiano wetu na walimu ni mdogo mno. Wazazi walio wengi inaonekana kwamba ushirikiano wetu na walimu wa madrasa ni mdogo mno, na kwa asilimia kubwa hawa watoto tuliowasikiliza hapa inaonyeshea kwamba juhudi hizi ni za mwalimu na mtoto mwenyewe, lakini ni wazazi wachache ambao wameunganisha juhudi ya tatu, zikaungana juhudi tatu kuu ambazo zitamfanya mtoto aweze kusoma, aweze kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tunapenda kuwazindua wazazi jambo hili walilolifikiria walimu kwa watoto wetu ni jambo la kuungwa mkono kwa 100%, wala sio jambo la kuonekana kama ni mtindo wa siku hizi tu, kwa sababu pale ambapo sisi tulikuwa ni wadogo, kwamba jambo hili lilikuwa kama kwamba halipo. Ukisha kuhifadhi Yasini au Ayatul Kursi kwa ajili ya kuzingulia, tena ndo pameisha. Tunawasihi wazazi wasije wakaona kwamba jambo hili labda ni mtindo wa kisasa.
Tunasema jambo hili ni la asili tokea iliposhushwa Qur'ani. Wenzetu maswahaba walikuwa wakihifadhi, akiwemo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, na wako waliohifadhi masafu yote nzima, wako waliohifadhi baadhi ya sura, wanaume na wanawake. Na hata pale ambapo ilipokuwa karibuni Qur'ani kupotea baadhi ya aya, basi waliitwa mahufadhi, wakaambiwa wasome, na huko inaandikwa kidogo kidogo, baada ya ushauri wa Abubakari kwa mara kama baada ya ushauri wa Umar bin al-Khattabi kwenda kumshauri Abubakari kwa mara tatu hivi, ikaanza kuandikwa na hatimaye ikaonekana kwamba aya moja haija kuwemo. Mama Aisha akasema kuna aya nakumbuka ipo haija kuwemo. Aya hii ikapatikana kwa mwanamume mmoja anaitwa Khuzaima, ndiyo aliyesoma aya hii, fihi rijalun. Ndugu zanguni katika imani, fadhila za kuhifadhi Qur'ani ni kubwa mno, na fadhila hizi anazipata mtoto mwenyewe na mwalimu aliyemsimamia mtoto yule, lakini fadhila hizi pia atazipata baba na mama iwapo wameshirikiana na juhudi ya mwalimu na ya mtoto. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba man qaraa alqur'ana, mtu atakayesoma Qur'ani, man qaraa alqur'ana, mtu mwenye kuisoma Qur'ani, wataallama, na akajifundisha yale yaliyo ndani ya Qur'ani, yani akaisoma na tafsiri na maalumati yote yaliyo ndani ya Qur'ani, wa amila bihi, na akayafanyia kazi mafunzo yaliyo ndani ya Qur'ani, ulbisa walidahu yauma alqiyamati tajan, siku ya Kiyama baba yake na mama yake watavishwa taji, vazi la heshima, vazi la fahari, wakiwa wamewekwa juu ya viti vya fahari. Na taji hili linang'ara zaidi ya mwangaza huu wa jua tunauona kwenye majumba yetu, kiasi ambacho hata wale wazazi wataulizwa, kiasi ambacho hata wale wazazi watauliza, lima kusina hadha, kwa nini tumevishwa vazi hili? Wataambiwa biakhadhi waladikum alquran, kwa sababu ya kuihifadhi mtoto wenu Qur'ani. Sallu ala nabii. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tukielekea ili tumalizie kwenye wazazi, iwapo tutawashikilia watoto wetu kuisoma Qur'ani mpaka wakaweza kuhifadhi walichokihifadhi, ni faida yetu kwa dunia. Wakiandikiwa thawabu na sisi tunaandikiwa thawabu, lakini zaidi na zaidi ni faida yetu akhera, itakwenda kutusababisha sisi kupata pepo kama vile ambavyo itasababisha kupatikana pepo hiyo kwa mtoto, kadhalika na yule mwalimu aliyemsimamia mtoto yule hadi akaweza kuhifadhi chochote katika Qur'ani. Na vile vile tunawakumbusha wazazi kwamba hawa watoto tunaowaona hadi kufikia hapa, hizi ni juhudi za walimu, lakini tujiulize ni zipi juhudi zetu baada ya watoto hawa kurudi kwenye majumba yetu. Ni sawasawa na juhudi za mwalimu kwenye madrasa, au mwalimu anafundisha, wewe mzazi unaharibu. La dhahiri tunaloliona, walimu wanafanya juhudi zao asilimia kubwa, lakini wazazi Ndiyo chanzo cha kuwaharibu wale watoto. Kwa hiyo nasaha zetu kwa wazazi, tujitahidi. Hapa walimu walipotufikisha ni mahali pa kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi na kuunga mkono juhudi zao, na insha Allah watakihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu watoto wetu wote hawa kwa kadiri ya vile ambavyo Mungu atawafikisha kwa kila mmoja. Leo hii msiba uliokuwepo, unaweza ukahesabu mtaa wenye nyumba zaidi ya 50, hakuna mtu hata mmoja aliyehifadhi juzu ya amma. Inna lillahi. Lakini sio hivyo tu, unaweza ukatoka hapa pengine ukafika Potoa, tutoe mfano kiasi meli mbili au tatu, ikawa waimbaji wapo wengi, midufu midufu hii mingoma ngoma iko mingi, lakini ni nani aliyekuwa kahifadhi juzu 5 au juzu 6? Jibu, hakuna. Wallahi, huu ni msiba mkubwa. Wewe ndani ya nyumba yako kuwa hamuna mtoto hata mmoja aliyehifadhi angalau juzu moja, wakati wenzetu Irani karibuni nyumba zote zina mahafidhi wa Qur'ani mmoja, wawili, watatu. Lakini sisi ambao tunajiona kama tuko sawasawa kwa 100%, lakini matokeo yake unaweza ukaingia ndani ya msikiti, watu wamo wanaokamilia safu moja au mbili, lakini wallahi imamu ikawa hakuna. Na atakayekwenda mbele ukimsikiliza anavyosoma utatamani uende mbio utoke, isije ikashuka laana ya Mungu. Ndugu zanguni katika imani, tunazinduana wazazi, tuunge juhudi za walimu, na nyinyi watoto jitahidini kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Qur'ani siku ya Kiyama itakuja ikiwa ni mfano wa kiumbe, na itamwambia Mungu, ai Rabbi, e Mola wangu, hadha abduka, huyu ni mja wako huyu, kana talani billaili, alikuwa akinisoma mimi wakati wa usiku, rabbi shafiini fihi, ewe Mola nipe mamlaka nimwombee. Mungu ataiambia Qur'ani, shafi'hu, mwombee. Lakini ni Qur'ani gani hii uliyoisoma ukayafanyia kazi yaliyomo ndani yake? Lakini na kwa wewe mtoto uliyesoma Qur'ani ukahifadhi, siku ya Kiyama mfano huu unauona hapa ndiyo mfano halisi uliokuwa ni mzuri utakaotokezea siku ya Kiyama. Utawekwa mbele ya watu na wazazi wako wakiwa wamewekwa juu ya viti vya fahari na yale mataji wamevishwa, utaambiwa ikra warqa, soma na upande daraja, warattil, ikra warqa warattil, ikra warattil warqa. Ala kulli hali, moja katika hivi ni sahihi. Soma tena, soma vizuri, panda daraja, kama kunta turatilu fi dunya, kama ulivyokuwa kule duniani unasoma vizuri. Mwisho wa aya utakayoisoma ndiyo daraja lako la peponi. Sallu ala nabii. Kwa hiyo tumalizie kwa kusema tunamshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye kawafikisheni nyinyi wanajumuiya nyote, kila mmoja kwa nafasi yake, kutuletea leo hii neema kama hii ambayo ndani yake tumepata vitu vingi vya kujifunza kwa wanafunzi wenyewe, kwa wazazi wenyewe, kwa walimu wenyewe. Mimi jambo hili la kuhifadhi Qur'ani tukufu, namalizia, nalijua vizuri. Tulipokuwa wadogo kiasi miaka 12 kama walivyo wale wengine, mashindano ya tahfidhul Qur'ani yalikuweko siku hizo, yalikuwa yakisimamiwa na serikali. Mimi mnayeniona hapa nimeshiriki mashindano hayo, lakini baadaye yakaja yakatoweka.
Na ikafikiria wakati Zanzibar wanatakiwa wanafunzi wawili, mmoja atoke Pemba, alikuweko kijana mmoja anaitwa Hamisi Faki wilaya ya Uweleni, na mmoja atoke Zanzibar. Watu hawa wanafunzi hawa wapelekwe Saudi Arabia kwenda kutembea, sio kusoma, kwenda kufanya nini? Tukashindanishwa. Raundi ya kwanza nikashinda, nikamshinda kijana wa mjini, simtaji jina. Niliposhinda pakawepo kigugumizi, nasikia niko mtoto mdogo, likatolewa wazo, hebu tuwasikilize na ahakami, tuwasikilize na ahakami. Tukashindanishwa kwa ahakami, ala mradi yule wa mjini ashinde. Tumefahamiana jamani? Na hili pia walimu mkilichukua, mtoto baada ya kusoma kidogo mkatafuta aya moja kidogo na ahakami, ili nazo kumpa mwamko, kwa sababu wengine hawa wanasoma kama anavyosoma mwalimu, wanapatia. Mnakubali, mnakataa? Lakini mkiwafanyia zoezi dogo dogo, ikawepo aya moja kiasi cha kumkuza tu, japo hamkumkata nini yoyote, ni jambo zuri. Sasa tulipopelekwa kwenye ahakami nikashinda, kikawepo kigugumizi mpaka tukashindanishwa kwa urefu, nikashindwa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo watu wakakaa kimya, lakini mzee wetu alikuwa na akili, alijua ile safari itavurugwa, akamwambia sikilizeni, mimi nahisi tumpeleke huyu. Basi watu walizuka hey, kama waliokuwa wamezimia. Kwa sababu na wazo kama hili, huyu ni mrefu, ati tunakwenda kushindanishwa urefu. Tumefahamiana. Mimi nikapigwa vikofikofi vya bega, vumilia shekhe, utakwenda mwakani utakuwa ushakuwa mrefu. Tumefahamiana. Haya yalitukutia sisi. Kwa hiyo hivi watoto wanavyosoma, tukiletwa hapa hatupatii vyote, lakini na kama ni cheti hatukosi. Tumefahamiana jamani? Kwa hiyo tunashukuruni sana kutuletea neema hii, ambapo waliosoma siku ya Kiyama kwa kila aya waliosoma itakuwa ni nuru, lakini na sisi tuliosikiliza ni mfano huo huo, kwa kila aya moja tuliyoisikiliza itakuwa ni nuru. Lakini itakuwa sijawafanyieni haki. Ndugu walimu, kazi yenu ni nzuri, lakini na nyinyi kama ni watu mnahitaji naswaha, ndiyo hizi tunazomalizia. Kuna aya moja Allahu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala takunu kallati naqalat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, kwamba pale Maka alikuwepo mwanamke mmoja anaitwa Rita, Rita binti Saadi, wengine wanasema Rita tu binti Umar binti Saadi. Mwanamke huyu alikuwa ni mwenda wazimu, tumefahamiana jamani, lakini ni mpumbavu, lakini alikuwa ni hodari kwa vitu vya kufuma fuma hivi. Kwa sasa labda tuseme kofia, lakini kwa siku hizo walikuwa wakifuma vitu mbalimbali ikiwemo nguo, shuka na kadhalika. Lakini mwanamke huyu kwa wenda wazimu wake na upumbavu wake, inapofika jioni, ile kazi yake kila mtu anaitaka kwa bei yoyote auziwe, kama ni nguo ni nzuri, kutwa kaka kitako anafuma. Lakini matokeo yake anakamata uzi mmoja mmoja anatoa, na siku ya pili anakaa kitako anafuma tena, ikawa kazi yake ni hiyo tu. Kwa hiyo Mungu akasema, musiwe nyinyi Waislamu ni kama yule mwanamke ambaye amefuma vizuri zile kazi zake, na kila mmoja akawa anapenda, lakini baadaye akafumua au akakata. Ninamaanisha nini hapa ndugu walimu, mnifahamu vizuri. Tunasema kwamba walimu munafanya kazi nzuri, ithaminini hii. Ikiwa mwanafunzi leo amehifadhi juzu 20, lakini ndani ya madrasa ipo ngoma, iwe ya dufu au ya mnanda, halafu mwalimu wewe unaunda, halafu unatengeneza, wallahi unamfanya huyu mtoto akiwa mkubwa Aingie kwenye kikundi cha ngoma, na anaweza kuingia kwenye kikundi cha ngoma akadhania labda huku kuko kidini dini. Kwa sasa anaweza kuingia kwenye mnanda. Tumefahamiana jamani? Wewe mwalimu utakuwa una jukumu kubwa. Jamii imekuamini, wazee wamekuamini, unasomesha halafu unatafuta ngoma unapiga, we mwenyewe uko mbele unakata viviuno. Asha na Fatuma wako hapa, mijari mizima. Hili hatulielekezi kwa walimu nyinyi kama nyinyi. Imani yetu nyinyi hali hii mshaijua kuwa ni mbaya, lakini tunawakumbusha na wale walimu wengine kwamba tukiamua tunafundisha dini, tufundishe dini tu. Tumeshindwa, kama tunaona ni lamana tukaunde hivyo vikundi vya minanda. Lakini ni jambo la maajabu geni kidini kwamba mwalimu unasomesha lakini una ngoma zako, pengine ndiyo mradi au pengine umependa tu vile. Wallahi, tukifanya hivi watoto hawa wanaosoma hawa, hasa hawa wa kike bali na wa kiume, kwa sababu siku hizi wa kiume wameharibika kuliko wa kike, ndio watakaokwenda kuunda vikundi vya minanda, vikundi vya ngoma nyingine, wakisingizia ni kasida na kwamba wanaelimisha jamii. Na hili huenda ndilo moja linalotuathiri sisi kaskazini, kwamba tumeshuka kiwango cha hifadhi kuliko maeneo mengi. Tumbatu kule tulikuwa tukishindana nao miaka hiyo, Matemo ilikuwa tukishindana nao, lakini kaskazini haikuwa nyuma. Hata ukirudi kihistoria, mwanamke wa mwanzo aliyehifadhi Qur'ani yote nzima kwa kaskazini ni mwanamke wa Geuni, Geuni Mamkwajuni, kwa sababu mimi nilimuona mdogo mdogo mweusi. Kwa hiyo nasaha zetu pia tunazielekeza na tunamalizia kwa walimu, tushikamane na dini, tutosheke na kazi hii tunayoifanya, kwa sababu khairukum, mbora wenu nyinyi, man taallama alqur'ana wa 'allamahu, ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani akaifundisha. Kujifundisha Qur'ani sio matini tu na hifadhi tu, bali na vyote vinavyostahiki katika tafsiri, utendeaji kazi, halafu wa 'allamahu, na akaifundisha. Haikuja hadithi mbora wenu ni mwenye kusoma Qur'ani. Tumefahamiana. Kwa hiyo tuna kazi mbili. Walimu ni wajibu wetu kusoma, kujifundisha ile Qur'ani kwa njia zote, ahakami, matini kwenda sawa, lakini na kila kilichokuwemo ndani ya Qur'ani na kukisimamia hicho. Tunafahamiana jamani? Na kukisimamia. Ikiwa we mwalimu unamsomesha mtoto pengine tafsiri, ainamishe macho yake, kulli lmu'minati wa kulli lmu'minati yaghdhulna min absarihinna, waambie waumini wanawake wainamishe macho yao. Lakini halafu kuna wakati unacheza ngoma, unawapeleka kupiga ngoma, ndo nini unafundisha? We utakuwa unafanana na mwanamke huyo Rita. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, kwa leo hii kulingana na muda na hata hali tutaweka hapa, lakini tunawashukuruni, tunamalizia, tunawashukuruni sana sana kabisa. Mungu awajazeni kila la kheri, walimu, wanafunzi, wazazi, atupe mafanikio ya dunia na ya akhera kupitia vijana wetu, kwa sababu akhera hakuna uchumi ambao utakwenda kutumia pesa kupitia mali, bali ni amali. Tunafahamiana vizuri. Lakini pia tunaombi usizunguke mwaka mmoja, tunawaombeni mashindano mamojawapo yafanyieni hapa hapa, mahali ni pazuri. Tumefahamiana eh? Pana nafasi ya kutosha, pana miti ingawa haiko kibustani, pana mapungufu, lakini wakamilishaji wa hayo ni sisi. Jamani, mmenikubalia? Usipite mwaka mmoja, shughuli kama hii ileteni, isiwe ijitimai hadi ijitimai na itikafu hadi itikafu. Tunapokea wageni wengi hapa wa namna mbalimbali za kheri, lakini na nyinyi tumewapendeni. Kuna jumuiya ya mkoa wa Kaskazini ya tajwidi tunakuwa nao mwaka mara mbili.
Kwa hiyo na nyinyi mna sehemu nyingi, lakini mwaka mara moja msitusahau. Tumefahamiana jamani? Kwa hiyo kwa haya machache ninamuomba Mwenyezi Mungu ayatie akilini vizuri yale tuliyozungumza na yafahamike kwa malengo tuliyoyakusudia, na muondoshe sheitani kwetu kuja kutubadilisha kutoka hapa tulipo na akatuelekeza upande wa pili, nao ni wa kwenda motoni. Baada ya hayo tuseme tu hivi sasa tunarejesha maiki hii kwa husika ili watueleze nini kinafuata, ili ifikirie wakati tuweze kuagana na tuondoke kwa salama na amani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha alhadhirun, mara baada ya kupata nasaha hizo kwa wasaa wake kutoka kwa mgeni wetu rasmi Fadilatu Sheikh Said Nyange bin Omar, nasaha ambazo amezielekeza katika maeneo tofauti, kijumuisha kuanzia sisi walimu, vijana wetu, wazazi, lakini na wanaotufuatilia vile vile kupitia channel zetu hizi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na kwa mujibu wa ratiba, sasa ni wakati wa kumpa kipaza sauti jaji kiongozi ili aweze kutoa matokeo ya musabaka wetu huu wa leo. Sambamba na hilo, nikuombe tena ndugu mgeni rasmi Fadilatu Sheikh Said bin Omar bin Nyange bin Omar pamoja na amiri wa Jumuiya kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar Maalim Suleiman Omar Ahmad na naibu amiri wa Jumuiya kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar Maalim Muhammad Alawi Ali wakishirikiana na amiri wa kanda hii wa kanda hizi jumuishi Maalim Hemed Rashid Suleiman, wao watahusika na kuwazawadia vijana wetu hawa. Falyatafadhal mashkura inshallah. Jaji kiongozi, falyatafadhal.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu mgeni rasmi, ndugu amiri wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar, viongozi wetu, walimu, wazee pamoja na wanafunzi, yafuatayo sasa ni matokeo ya musabaka wetu ambao umemalizika hivi punde, na tukianzia na washiriki walioshindana katika poti la juzuu moja, washiriki walikuwa ni watano. Aliyepata nafasi ya kwanza ni mwanafunzi Mariam Qasim Kibabu mwenye umri wa miaka 8 kutoka Madrasatu Da'wa kanda ya Tumbatu, amepata alama 99.
Takbir. Mshindi wetu huyo wa kwanza amezawadiwa fedha taslim shilingi 50,000 pamoja na zawadi maalum kutoka kwa wazazi wake. Takbir.
Mshindi wa pili ni mwanafunzi Hija Saleh Makame mwenye umri wa miaka 9 kutoka Madrasatu Karmal Baladi ya Mfenesini, amepata alama 96.
Takbir. Mshindi wetu huyo wa pili amezawadiwa fedha taslim shilingi 45,000 pamoja na zawadi maalum kutoka kwa wazazi wake. Takbir.
Mshindi wa tatu ni mwanafunzi Niswat Alawi Hamad mwenye umri wa miaka 9 kutoka Madrasa Fathi kanda ya Bububu, amepata alama 94.25.
Takbir.
Mshindi wetu huyo wa tatu amezawadiwa fedha taslim shilingi 40,000 na zawadi maalum kutoka kwa wazazi wake. Takbir!
Mshiriki wa nne ni mwanafunzi Shafii Suleiman.